Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mama yake na Juma. Najua kwa sasa unaelewa nini kinaendelea, hali ya mwanae Juma. Vipi aisee mama? Mama vipi bwana hali yako?
Safi.
Kwa salama.
Ah, niko poa.
Mbona mtoto na matatizo lakini mama naona unaendelea kuwaka tu. Au wewe ndio mchawi wa familia yetu?
Kwa hiyo yani kuumwa kwake mimi tena nikaelafu mimi automatically tu. Mimi najipendaga. Mimi hata nikilazwa naendaga na kioo.
We.
Nikipata nafuu daktari akiingia mimi tena najiangalia. Unarudi hema. Mgonjwa.
Kuna watu wanalalamikaga labda ukipata shida inatakiwa uonyeshe kwamba upo kwenye tabu tabu, upo kwenye nani nani kama.
Na nikasema ndio maana watu wengine hawapataki msaada kwa kujiachia. Mimi hapa sasa unavyoniona hapa nina shida lakini kina kumkopa mtu milioni na bwai. Mbona una hela unakuja kutujoke? Kumbe mia una. Umaridadi jamaa unaficha umaskini, tusijiweke rafu. Kwa hiyo mimba tena kapewa Juma, mimi tena nikawe rafu na nusu nini? Ah, mzigo sijaubeba mie, kaubeba mwenyewe baba mtoto. Mimi tena nikawe rafu na nusu nini? Kashindwa kula vyangu.
Hebu niambie kwanza umelipokeaje pokeaje? Kwanza alikujaje Juma kukupa taarifa au ni wewe ndio ulienda au alipiga hata kelele?
Alishtuka ule mtoto kiukweli, alipiga kelele, mimi mpaka nikashtuka kitandani. Unaona? Ile hali nilivyoiona kiukweli nilishtuka kama mzazi. Kumuona kwanza nikopo nawaza huyu mtoto ili tumbo vipi? Ina maana ndo malazi ya moyo yamekuja ghafla namna hii. Tumbo limejaa. Lakini sasa kuja kusikiliza ile mapigo ya moyo, mama naona mtu anacheza tiktaka mule hatari. Mijudo balaa. Sio kaibaki umbe gani alabi mula, mtoto atulii.
Mtoto kachukua fujo za baba.
Awala mwanangu mimi mpole yule.
Kibiligizi.
Kibiligizi yule. Kichaa sojielewa. Yaani yule bado kwenda Milembe tu. Hadi Khadija anaumwa.
Wewe baada ya kuona vile ulifanyeje? Ulichukua hatua gani pale pale kwanza ulipoona tu mwanzo vile Juma anakuja kitumbo kimetokeza?
Nilishtuka, lakini kwa upande mmoja nikafikiria nikasema huyu hamna lolote. Hii ngoma Khadija kairudisha. Kwa sababu vile alivyoondoka, unajua mimi mtu mzima. Mtu akiongea kauli yake baadaye huwa anaitafakari mara mbili. Alivyosema nitaondoka naacha kila kitu, siondoke na kitu cha mtu. Kwa hiyo mimi nikahisi tu kwa sababu ule msichana mimi namjua si mchawi mchawi. Unajua Khadija kichawi kichawi, kile kisanula kile kiwizadi, kiwizanga. Yaani kitoto kidogo kimejaa uchawi. Na ndio maana hakiendelei, kinazidi kupauka siku hadi siku. Unaona, nikajua tu ule mtoto kashafanya yake. Mimi sikushtuka sana. Nikaambia sasa ndo utafanya nini? Kwa upande mmoja, upande wa pili wewe naye pia baba, hakuna kibaya kinachoendelea. Mlee mtoto wako, pambania tu. Hapo ni kula vizuri, kufanya mazoezi, mtoto akae vizuri basi.
Khadija anasema yeye kufanya vile alikuwa anakukomesha wewe kwa kuwa wewe ndiye uliyesababisha ndoa yake kuvunjika.
Mimi namuona mpumbavu. Namuona mpumbavu kwa sababu Khadija, mimi sio Juma. Labda ile mimba ungenipa mimi ningesema hata ningeonekana mama mimi nina kiranga utu uzima huu nikabebe mimba. Lakini umempa mume wako, baba halali wa huyo mtoto alombeba. Mimi umenikomoa nini kwa upande mmoja? Kwa sababu mimba sio maradhi, tuseme mimba ugonjwa. Ule ugonjwa wa mafanikio, unakula unachokitaka, unaenda chooni, sio kama Juma labda nampeleka chooni kwa sababu labda umenikomoa nitapata shida ya kumpeleka mahali watoni, labda nitakuwa namsaidia kila kazi. Anafanya kazi zake mwenyewe na anakula anachokitaka. Kwa upande mmoja, upande wa pili mimi naona umejisumbua tu. Hujanikomoa, hujanikomoa. Na isitoshe yule mtoto atazaliwa kwa staili yoyote tu. Ila tu ninachokwambia, shoga yangu, usilete zile kwato zako pale nyumbani. Na hicho kiwigi chako cheupe hicho kichwani, jamani, nitakachokufanya wewe mimi nakutoa na kiamu, tarumbeta na kufuata pembeni. Labda nikwambie tu, usije ukaita ati mimi ndo mama mtoto. Mtoto anazaliwa na Juma. Yule mjukuu wangu kwa Juma, so wewe. Yaani usije ukaleta mkwato zako nakwambia. Yaani hapa ndo mkataba na Juma ndo ushauvunja. Ndio nakwambia. Kwa sababu si umelitafuta, umelianza, mimi ndo nalimaliza. Usije ukaleta. Juma atazaa tu ule kaza Elton John Corporation, atazaa tu. Kwa mtoto kaingilia tumboni yule, anatoka, akai maisha yule. Sasa wewe sasa ndio Juma utamsikia kwenye matangazo tu huko.
Lakini mama ni kama hujaumia sana afu unanishangaza unaposema atazata kwa operation. Wewe unaona kweli hicho kitu kinawezekana au ndo maajabu yenyewe?
Kitawezekana kwa sababu kwani mimba iko wapi? Siko tumboni. Wewe unavyofikiria nani ya kumtoa mtoto ule hana. Unafikiri anachofanyaje? Pale asubirie mbisu tu, lakini kutoka ule atatoka. Mtoto akai maisha.
Hata wewe unaofanya figisu kwa mwanamke mwenzio, sema eti nimemloga na mimba, atafia wapi? Mtoto kutoka atatoka. Mungu akishapanga kutoka mtoto atatoka. Hamna mtoto anatembelea kwenye tumbo la mtu. Yule mtoto Juma atamzaa kwa staili yoyote. Ila sasa wewe unaona mimi kibilikizi, utakuwa kibilikizi wewe. Ni kuona itakuwa watoto zako pale nyumbani. Yaani mimi wewe naishangaza dunia safari hii.
Ulikuwa tayari kwenda labda kukaa na Khadija ili mjadili, ikiwezekana ile tumbo alibebe yeye mwenyewe?
Nijadili naye mimi ya nini? Kwa sababu yeye kwa akili yake na ufahamu wake kashaisi lile zoezi alomfanyia Juma ndo linamfaa. Unaona? Sasa mtu kama mimi niende nikambembeleze ya nini? Mimi katika maisha yangu ukishalianzisha bifu, mimi siombagi msamaha. Yaani hata kabisa kaa ukiwaza. Yaani Mama Latifa katika maisha yake hawezi kuomba mtu msamaha. Kama ushalianzisha bifu, tulibebe tu. Bifu tunalibeba. Kukomba msamaha tumekaa kabisa ngaa mihengo ngaa, nikuombe msamaha mimi wewe. Upate bichwa na bichwa yako kwa kubwa zaidi ya container, nikuombe msamaha wewe. Subutu, utasubiri sana. Kama mirogo itaendelea tu, kiroga huku mimi naroga huku.
Madai yake ni kwamba yeye siku zote alipokuwa hapati mimba, mlikuwa hata mkigombana basi mambo yanaendelea yanaisha, lakini temu hii baada ya kupata mimba, baada ya tu kugombana kidogo kamwambia atoke nyumbani.
Ndio maana nasemaje, uchawi unaharibu sana akili. Khadija hana akili. Mtoto yule pale sasa hivi alokuja mtoto wa pili. Eti mimi leo nikasema eti nisifurahie Khadija kupata mimba. Sijui mimi namzuia asibebe mimba, sijui kitovu chake, sijui nimekifanyaje. Yaani alivyokuwa mchawi yeye anahisi kila mtu mchawi katika maisha yake. Mimi sina muda huo. Juma mimi mwanangu, wewe mkwe wangu, na nilikupenda, nilikupokea kwa mapenzi yote. Wewe na Latifa niliwafanya na watoto wangu wa kike, lakini mwenye umeupoteza upendo wangu kwako kwa matendo yako. Mwisho wa siku ndo naonekana sisi wako wabaya. Na wako wabaya sisi tushazoea. Mama mkwe hapatagi sifa nzuri hata siku moja. Mama mkwe ni kama chumvi. Chumvi hainaga sifa mchuzini. Ikizidi imezidi, ikipungua imepungua. Ndio sisi wa mama wakwe. Kwa hiyo tushazoea. Hainipi shida hata kidogo. Kwa sababu Khadija zoezi hilo hujalianza leo wala jana. Najitahidi kwako, lakini mwisho wa siku umekaa unanitukana, unanifanya unavyofanya. Kumbe nifanye nini? Mimi binadamu nina nyongo, mimi sio malaika. Alotolewa nyongo mtume peke yake, sio mimi. Mimi nina nyongo, naumia. Kwa unavyotarajia unachofanya mimi nikuchekee tu, unifanye bangu silo kwa familia yangu abadan.
Kwa nini sasa temu hii kama siku zote? Ina maana hizo siku zingine kabla hajapata mimba mlikuwa mgombani mama?
Kugombana tunagombana ni kawaida yetu ndani. Kwa sababu mimi ndani ya nyumba haiwezekani wewe mtoto uko kwa nyumbani kwangu mimi, wewe umeolewa na mwanangu, afu uje unizalau, unanifanyia mimi kama mke mwenzio. Ni mwanamkwe gani anaopenda kuona dharau za namna hiyo? Na ndio maana wakwe wengi tunaamua tutoke tuwaache watoto wetu tukaishi vijijini kwa sababu wakwe zetu wanadharau. Yaani mtu akishakuona umekaa pale anajua wewe unamtegemea mume wake. Kumbe saa nyingine wewe Juma hana kazi sasa hivi anakula kwa sababu ya nani? Wewe unaenda chooni kwa sababu ya nani? Si kwa sababu ya mimi. Baba Juma si anahangaika shamba huko Matombo. Tunakula kwa sababu ya nani? Juma mume wako ana kazi, lakini najitahidi, lakini yote thamani yangu ione. Mnatuona sisi wana wako hatufai. Hizo sifa tushazizoea. Kwa safari kama bifu tulibebe, kama roho mbaya acheni wako tuziwe. Mimi nawaambia wanawake wako wenzangu, wenye wako zenu msikate tamaa. Wanatukatisha tamaa tunaendelea. Kamwaga mboga, mwaga ugali, kila mtu ale na njaa. Shachoka.
Wenyewe wanasema I love you mama.
Atajijua mwenyewe akisema I love you na I hate you. Tunaishi hivyo. Tusisumbuane akili babu, kanipande kichwani kuuliza nini? Nimefanya makosa kuleta nyumbani kwangu, nimefanya makosa kukuita mimi mwanangu, imekuwa shida. Kukupa ruksa mwanangu akakuoa imekuwa shida, na mnataka kutupanda vichwani. Chakula mtu anakutupia kama mbwa, ukiuliza vipi? Mtu unakaa ndani nyumba yako huna uhuru. Ukiuliza na mkwe. Mkwe umekuwa nani wewe? Nani wewe? Nani? Ujisemea mzungu, who are you? Unakaa mara kutusumbua kwa nini?
Kama mlikuwa mnagombana kipindi ana mimba, kwa nini kipindi hiki baada ya kugombana tu kamwambia ati aondoke baada ya kuona na mimba?
Sasa kisirani chake cha mimba siletee mimi, amtilie mume wake alompa mimba huko. Sasa anataka kujifanyia tikisa mimi na mimba, mimba umebeba dunia nzima. Kisa ni chako cha mimba mfanyie huyo mwenzio alokupa mimba kitandani, sio mimi. Mimi mkwe, heshima yangu ibaki pale pale. Itifaki ndani ya nyumba lazima izingatiwe. Usiniletee dharau zako mimi. Eti kisa mimi mkwe. Mkwe wewe mkwe wa nini? Puuzi mmoja wewe. Yaani kadada nakachukia aka, nakachukia. Yaani duniani hata baki wawili Khadija. Yaani sikupendi abadan. Labda nikwambie tu ukweli.
Yeye anasema lakini bado anampenda mmeo. Yaani kama unaweza kukaa pamoja bado anampenda mmeo.
Mimi kumpenda mme wake sikatai, ampende tu mme wake, lakini kwa upande wangu mimi sina upendo naye. Ampende mme wake, mme wake yeye, sio mme wangu mimi. Ukiamua kumpenda Juma atajua wenyewe, is up to wao, mimi hainihusu.
Kwa hiyo Juma sasa tunamsaidiaje? Unaacha kweli ifikishe miezi 9 au utafanya mpango angalau mjue jinsi gani kwa njia hizo hizo za kichawi mlizosema wanatumia wezenu?
Kufanya njia za kichawi sio mimi kama sishindwi. Mtangazaji mimi sijashindwa. Yaani mimi simu yangu moja tu, ule mzigo unarudi, isipokuwa kwa sababu yeye anataka kujiona yeye ndo mchawi sana. Sasa sisi ule mzigo mimi naulea. Ule mzigo mimi naulea, nataka nimuonyeshe kwamba wanaume nao wanaweza. Sio nyinyi wanawake kwenda Beijing basi mkajiona mmepata fursa, na wanaume pia wana uwezo huo mzigo. Juma mbona mtoto atamtoa ule afu nikuone wewe. Wewe si ndo mama? Sasa tuone.
Unaweza ukamwambiaje Juma labda kumtia moyo kidogo hivi anavyokaa kidogo kwa wasiwasi?
Mimi ninachomwambia tu mwanangu, hiyo hali ni mapito tu. Huo mzigo alokupa sio kama utaishi nao maisha. Na wala usijikatie tamaa. Yes, kataka kuionyesha dunia kwamba wanaume wanaweza. Kwa upande mmoja, upande wa pili, mimi akakupandisha tu CV yako kwa mwanaume wa kwanza duniani kuvunja rekodi kuzaa mtoto wako mwenyewe. Wewe uone kakupandisha CV, utaingia mikataba mingi tu. Utaitwa baba, mama, baba bora, wewe utakuwa mama bora. Baba bora, mama bora. Kwa mimi naona ni safi tu umempandisha cheo mwanangu. Na ndio maana nikasemaje, mkiwa mnaloga muangalie na vitu vya kuloga. Vingine mnampandisha mtu CV kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Unamuita mama baba au baba mama?
Tutamuita hivyo baba mama. Ila tu ndo mtoto tena ninachokuambia mimi Khadija, mtoto msikie kwenye bomba. Huyo mtoto wako huyo msikie kwenye bomba. Wewe sasa hivi kale mimba mama yako tu. Hiyo story utarajua sijui itajikana itazaliwa lini, hiyo mimba Esther itajijua mwenyewe. Manake wachawi mmezidi na mamako, familia mmeendekeza uchawi msofanya yenu. Mkakaa mamako mwisho wa siku atembea na vitoto vidogo mpaka katiwa mzigo sautiwa nayo. Mama mtu mzima kalibebe mimba leleweki, mimba nazaliwa lini? Kabeba chura julikane kabeba jiwe. La.
Kuna swali moja watu wengi sana wanajiuliza na mimi mwenyewe ni mmoja wao wa watu wanaojiuliza. Kwa nini hupendi kujishusha? Hata kama mtu anakufanyia mabaya wewe upo tayari tu aendelee kukufanyia kwa sababu unajua tu sijafanya kosa, unapendaga tu kuendelea hivyo hivyo. Kama unanitesa wewe nitese tu. Kwa nini hupendi kujishusha?
Yaani mimi ndo niko hivyo katika maisha yangu. Yaani usije ukasema eti namfanyia kitu hichi Mama Latifa, mwisho labda end the day Mama Khadija aje niombe msamaha Mama Latifa. Mimi katika maisha yangu msamaha najua ninapouomba. Na msamaha na jina akishajua kabisa umenifanyia hichi kitu kusudi kusudi nije kuomba msamaha. Mimi sikuombi msamaha. Labda nione huyu kitu kafanya huyu kwa bahati mbaya, labda nimefanya kweli kwa lakini umenifanyia kusudi. Eti kabisa unafanya kusudi kunikomoa, kusudi nije nikuombe msamaha. Mimi utasubiri sana. Tena hapo uliposimama naona utachelewa. Kaa chini, tafuta mkeka ukae. Kwa sababu siwezi kutoa mguu wangu kuja kuomba msamaha wewe binadamu mwenzangu. Kama umelianzisha tutalimaliza tu, msalaba tuubebe wote. Ili bifu umelianzisha tutalimaliza tu. Sikuombi msamaha mimi. Sikuomba msamaha Mama Francis, itakuwa wewe. Sikuombi msamaha.
Umewahi kukaa labda na Khadija siku mkao mna enjoy tu katika maisha ya kawaida, mnapiga story, mna fly?
Alafu hamna katika maisha yangu mtu nilokuwa nampenda kama Khadija. Kwa sababu nilimchukulia ni mwanangu wa kike. Mimi nina tabia nampenda sana mkwe wangu. Kwa sababu nikimchukia mkwe wangu nani nitampenda? Lakini yeye alizihirisha chuki kwangu mimi. Sasa mtu awe anakuchukia ili umpende na wewe ili iweje? Basi tuishi hivyo.
Okay, wakati tunaelekea mwishoni labda unaweza ukasemaje wakati tunaelekea mwishoni juu ya hili sakata ambalo limetokea la mwanao hiyo kwa mishoni?
Mimi ninachosema tu, mimi naona kwa namuombea tu mwanangu iwe safi na salama, isitokee chochote zaidi ya hichi, na mwisho kila kitu kitakuwa sawa, maisha yataendelea baada ya hapo. Na wewe asili yako ya uchawi, unajua siku zote ngozi haijibadili. Huu tabia yake ni tabia yake tu. Kama umelisi hivyo na maisha yako ataendelea kuwa hivyo, isipokuwa tu utapata laana duniani mpaka ahera kwa kulaniwa na watu.
Kwamba kuna watu wanaweza kuwa wamechukia kwa hiki kilichofanyika.
Ni kweli sio mtu alopendezewa. Mimi mwenyewe mzazi sio kama hivi naongea kwa uchungu, naumia. Isipokuwa tu unaambiwa katika maisha yako usimuonyeshe adui maumivu yako. Kwa sababu akishajua udhaifu wako atanipanda zaidi ya hivi.
Kwa hiyo tunajifariji hata kama mtu anakuumiza, aone lile tabasamu lako ajue kumbe ule mbaya ulomfanyia bado hujamfika, na maana azidi kupigana, lakini kumbe kwenye moyo wako unaumia. Kwa hiyo mimi sio kama labda naongea hivi, sio kama napenda wanawake zangu, mimi sipendi na naumia, isipokuwa sitaki kumpa cheo Khadija.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.